Gombania hela na yule mtu ambaye anakaa kwenye apartment ya kulipiwa. Ngumu. Yule kayakanyaga, asitafute sababu, kayakanyaga. Haya, umeona Konde kaongea chochote? Kwa nini hajaongea? Yeye mbona kajiwahi, anawahi huku, anawahi huku, anawahi huku, anawahi huku. Sikuna kamera pale. Watuoneshe kwamba chanzo kilikuwa ni nini.
Wanasema mbele ya kamera na watu tunasubiri video.
Hauwezi ukatoka video za kule, huwezi ukazitoa hata siku hiyo. Hata robo. Yaani huwezi ukaenda kuchukua CCTV kamera ya kasino ukaonesha ugomvi eti wa Baba Levo alivyopigwa na Harmonize. Kasino ngumu. Ile sehemu hainaga kesi kwanza. Ile sehemu hainaga kesi. Kirefu cha kasino akijua. Uliza watu wakubwa wanakuambia kirefu cha kasino ni nini. Kule ndani kule kuna vitu ambavyo tofauti unavyodhani wewe yani. Kuna watu wajifanya wanakula starehe. Kule kasino kuna watu wanakula starehe brother. Kuna watu wajifanya wafuska. Kule ndo kuna wafuska niga. Unajua unako eti umecheza upatu, si umecheza si nini, umeliwa, si umefanyaje? Kule kuna watu wanaliwa babu. Watu wanachadi magari ya milioni 200, 300 kule. Sio umeelewa? Yaani ile sehemu ni ya unyambwisi na unyankusi yani. Kule hakunaga dini kule. Sio umeelewa? Ndio maana chakula bure, vinywaji na yote duniani ukijua ya bei kubwa kule bure, mradi tumekalia mashine unacheza. Kule ndo sehemu pekee ambayo AC kali, lakini mtu akifanya hivi jasho linatoka, unajua kashaliwa huyo. Bro, uwezi kwa haraka haraka ukaingia kule tukaenda kuchukua CCTV kamera yako, wanalipa kodi kubwa mno wale watu tofauti unavyodhani wewe. Yaani wale wanalipa kodi kubwa mno. Ukisikia mtu tiketi kaenda na milioni, kala milioni 800. Unafikiri huyo mtu anajipepea jasho ama anaona joto? Sio ndo wanampepea, yani anaona joto kala hela nyingi. Ila ukiliwa milioni 800, 900 kule upepewi. Unajipepea mwenyewe, unafanya hivi jasho linatoka lenye afuka AC kali wafungulia hadi namba ya mwisho.
Shughuli kwisha.
So unaanzaje kusema milioni 10 hela ya chips? Wewe una akili kuna chips za milioni 10 Tanzania? Yaani hela ya chips. Si muongo ile mtoto. Kwa mwacha apigike, sababu mdomo mdomo ukizidi sana kinachofuata ni kipigo.
Mimi kuna swali nilikuwa najiuliza my brother. Kwa sababu wewe ni family kule tayari.
Naam. Yeah.
Ni kitu gani kinatokea mpaka ni msanii na msanii mwenzake wanagombana kabisa, wanapigana ni ngumi kabisa?
Yule hajapigwa ngumi bwana. Amo hajapigwa ngumi. Nani hajapiga ngumi Amo? Wala Baba Levo hajapigwa ngumi. Baba Levo amefokewa kidogo tu. Yaani ile kwamba oya Yesu unajua litembo lilivyo. Unajua tembo ni mpole sana bro. Ila akiamua kuinua mkonga wake wala akapiga hizo kelele. Wasi tunasema Simba eti ana sauti kubwa. Oh bro, hujakutana na tembo kakasirika. Antaje katika maisha yako Simba kabinua gari ya watalii lini? Uje kusikia Simba kabinua gari ya watalii. Ila tembo mpole akibinua gari ya mtalii tu taarifa nchi nzima. Hajaguswa Baba Levo. Zene zene kwamba alifokewa tu bwana wewe tupishe kaa pembeni. Kakimbia ndo afikiri vile kaguswa.
Yaani kwa Baba Levo
Hajaguswa wewe bwana.
Eh?
Hajaguswa. Hajaguswa kabisa, hajaguswa. Mimi simempigia mikonde kama babu vipi, mimi niko mkoani mwanangu, niko Ruaha huku vipi na shoot kazi yangu bwana, sikia mdogo wangu kuna kazi, anambia bro. Yaani ilaitikana kwamba ni ungekuwepo ndo ungecheka paka basi. Sababu Konde mwenyewe dakika mwisho akamwambia mimi nashangaa tu Baba Levo vile anavopiga kelele akashangaa. Sababu Baba Levo kwa na bodyguard zake si wawili wale wenye njaa njaa. Konde kwa na bodyguard zake si karibia 10 wale. Sasa wewe paka unaweza kukabwa bodyguard zako kwa wapi? Yaani ameambiwa tu bwana tupishe, tukae katika hii, sisi tukae hapa katika hii mashine. Konde michezo ya kamari sio ya kwake, alienda tu kwa fun. Yeye kule kaenda kutafuta hela ya maisha. Mwanza kaenda kwa fun tu. Kwa hiyo unaona kama bwana tupishe basi ndio nimepigwa, kanikaba, nimeenda polisi. Tugee uthibitisho wa dokta kama kweli umekabwa na kipimo unapimwa tugee uthibitisho.
Posti?
Kaposti nini?
Mambo ya kwenda hospitali kupima ameposti.
Hata mimi nikiwa nikishindwa kutoka hapo kwenda hospitali kupima mimi nashindwa. Madokta wetu wenyewe hawa. 20,000 kwa kuandikia cheti. Ha? Si kitu kidogo tu. Hajaguswa bwana wewe. Tuseme tusiende mbele na kurudi nyuma kwamba Amo hajawahi kugombanaga na mtu yoyote.
Niambie, Amo kagombana na nani?
Baba Levo kuna namna. Imagine hapa leo
Sasa yeye mwenyewe anakuambia yeye omba omba. Yaani hapo alipo tena Baba Levo kafurahi. Na usikuta atakutoa nyimbo tena. Kafurahi maana mtu kaguswa kidogo, yani kaambiwa tu bwana sogea, interview zote. Angepigwa kibao. Al Jazeera angekuja Tanzania hapa kumhoji Baba Levo, mimi nakwambia.
Ona posti yake hii, anasema shingo linaniuma, kama nikifa leo au kesho kwa tatizo hili basi mjue Hamo ndio ameniua.
Kama shingo la Baba Levo na mkono wa Harmonize vitu vitu tofauti. Wewe Baba Levo ule Amo mfupi, Baba Levo mrefu. Aya, wewe ndo kuniambia paka Amo anaenda kushika ile shingo. Mimi Baba Levo jirani yangu, nisifiche, namwongelea mtu ambaye naishi naye apartment moja. Siongelee mtu ambaye nakaa naye mita 100, naishi naye apartment moja, kwamba geti lake ndo geti langu. Pale karibu na Mzalendo pale. Apartment moja, anapoingia ndo naingia mimi. Tofauti ni gorofa hii na gorofa hili. Basi. Sio mimi niko floor ya 5, yeye yuko floor si ya pili. Na namwambia bwana vipi jirani, nawahi kunyonyesha mtoto analia, kanyonyeshe. Basi tunakutana chini tu pale. Mimi natoka nje kidogo sababu najua mimi napenda vitu vidogo vidogo tu, fegi na nini nivute nje. Siwezi kuvuta kule ndani. Yeye ndo kutana naye pale kucheza makamari yake, anarudi pale na tena wanajazana kwenye ST moja, mabouncer wote humo humo. Baba Levo na watu wake. Kwa hiyo mimi sasa namzungumzia mtu ambaye nakaa naye sehemu moja. Sio umeeleweka, pangio mimi nimepanga. Kwa vitu vitu tofauti.
Vipi kama ni kweli ilitoka milioni 10 wakaambiwa Baba Levo akapewa agawane na wenzake?
Yeye mwenyewe kasema ni omba omba. Yeye mwenyewe kasema ni omba omba, lakini sidhani kama Amo anaweza akawagombania eti akapola kama alivyosema eti amepola milioni 5. Silelele. Watu wa Kigoma wapo kama wanawake bro. Huwezi kushindana na mwanamke kuongea. Ndio maana nisemaga hivi watu wa Kigoma wote, yani ambao watu wa Kigoma wote, wanaona tawaha. Mtu anapitisha bukubuku. Yaani anakopesha kitu cha milioni 10, alafu bado anapitia bukubuku. Watu ambao wana utindio hao. Kabisa kabisa. Kabisa. Wewe kama umezaliwa ukanda wa huku, huwezi ukafanya mambo kama yale ambayo analeta Baba Levo. Huo ni ukweli kabisa. Yeye anakuambia amegawa milioni 10 hela ya chipsi. Yaani ngumu tajiri kusema eti anakupa eti unasifia pesa wewe star mkubwa eti kwa tajiri kanigea milioni 10 tugane kuhusiana na hela ya chips. Wewe star ambaye duniani star ndo tajiri. Si umeelewa? Yaani duniani star anapoingia sehemu ndo yeye anatakiwa clear bili. Hajifunzi kwa Mr Nice, alikuwa akiingia pale Rose Garden akikuta watu wamekaa anaambia njoo meneja, naomba bili za watu wote waliokaa hapa nilipe.
Bana.
Mr. Nice alishafanyaga hivyo vitu. Waige kwake. Na ni zao lake yule. Si umeelewa? Antaje Mr. Nice aliyekununuliwa pombe na nani? Au bosi wake Diamond Element pale nimeshashuhudia kabisa mimi sote Mondi. Japo ni ndugu yangu hata na mwenzangu, mdogo wangu na nini skuli moja. Lakini sije kukuta eti sehemu Mondi kaingia alafu kuna matajiri wanataka kumlipia Mondi, ngumu. Otherwise ndo kwanza Fela anapambana bwana, muda unaenda Mondi atakuwa aondoke hapa. Kwa tunafanyaje? Meneja njoo, fukuza watu wote. Mondi akiona hamna watu, anaona kama kumekucha inabidi tuondoke. Tunalipa hapa bei gani? Milioni 15 tunalipa pa. Fukuza watu wote, toa nje. Mondi akaangalia hamna vibe, tuondokeni. Star atakiwa alindwe vile. Si umeelewa? Kwa sasa yeye yuko na brand kubwa bado anazalilisha kwa hela kama milioni 10. Mondi anashindwa kutoa milioni 10. Ndio tatizo hilo. Bro wetu naye pia anaweza vibaya, ndio maana anaendekeza kamari, anasahau kufuatisha hela zake za YouTube. Yeah, kwa kusema kuongea ongea tunawajua watu wa Kigoma wana maneno maneno kama watu wa kike. Waha wote ndo kazi yao kuongea ongea. Kwa timu Amo sisi ni watu wa kupiga kimya tu. Kama jirani atakasirika tuviziane pale getini pale kabla mlinzi hajafungua geti tuchapane pale pale tunapopaki magari. Sababu hadi muda mrefu kuna mtu mmoja aitwa Nyau alileta pikipiki pale, walileta pikipiki wala jamaa mmoja aitwa Nyau wanauza uza simu pale Makumbusho bwana, tumeleta pikipiki bwana nani bwana Baba Levo bwana, aituachia bonde akaenda kucheza kama. Mimi naama zile apartment sitaki kukaa. Nazalilika. Yeah.
Sasa hivi majina jipya pale nasikia mtamzia Popo.
Yep. Yep.
Hata pia juzi kati hapa nikutana na ndugu yangu anafanya video na nini. Yuko na Mario TZ, mara waji naye nilikuwa na msanii mmoja wa Ghana anaitwa Didi wa kike, sio shemeji yenu, mkai wa Bongo. Sio shemeji yenu, ni mshikaji tu. Kwa Naam, na alikuwa amempeka pesa mkula kidogo, kutana na Konde anafanya video.
Safirisha.
Sasa nikamwambia pacha. Kuko kakacheka bwana, nisubiri subiri, niliokota. Mimi niliokota bwana. Kwa Konde nimeokota dola 1500 nimeokota. Nikaenda kuchange nikakutana na kibunda cha mwendo. Sikuenda kucheza kamari wala kasino, sikuenda. Na starehe zangu binafsi za kunipa raha burudani kusherehekea hela yetu ya Konde Gang.
Niambie huko single wewe, piga story zetu hivyo
Mimi niko single ndio. Kipindi watu wanasherehekea Valentine Day kutimiza mapenzi yao ya mwezi ya wiki sio na mimi nasherehekea mwezi wa tatu kutimiza mwaka kwamba niko single. Yeah, sina mtu. Hela zangu zipo tu. Ndio maana nakaa apartment huko vizuri, niko na kina BABALEVO sasa ndo majirani zangu tunakutana getini tu, akiingia mimi natoka, mimi nikitoka yeye ndo anaingia hivyo. Full kipupe pale wakati umeme kama hivi umeme katika kule generator anafanya kazi rrr, basi chuma imetulia pale imepaki safi. Yeah, sasa nisiwe na starehe zangu. Mimi na starehe zangu. Mabinti wa Kimombasa mashallah wazuri. Ukiwa single wao ndo wanakupenda, wanapika pika vyakula fulani hivi amazing. Ukienda za kwenye Coast kule Sabasaba, chips funga unapata za kutosha. Uvuka kivuko unaingia Horohoro, unaweza kutanga mjini, unafika nyumbani.
Tumalize na hivi bwana, kwenye kuthibitisha ujirani mwema, labda ukamtembelea kwa sababu sasa hivi mnakaa majirani, ukawa wewe uthibitishe kwamba kaweka letwaje la shingoni.
Si pale tunaishi kizungu, tuko na Wachina, tuko na wazungu.
Sasa wewe jadi zetu za Tanzania si kutoka Tanzania.
Siwezi mimi kumtembea BABALEVO bwana. Yeye anakaa floor chini, mimi nakaa floor juu. Kwa hiyo mimi navuta hewa tofauti na yeye kwanza.
Si unashuka kumkagua shingo.
Siwezi, lift Kigoma njiani.
Kwanza anatumia dozi sasa.
Haya, sasa mimi timu Konde nimeenda kumtembelea, nimeondoka kazidiwa, sionekani nimempelekea uchawi. Yeye yuko floor ya chini huko, mimi niko floor ya juu. Upepo unavuta mimi na navuta yeye tofauti. Kwa sababu mikelele ya generator yote namfikia kwake yeye. Mimi kule juu Mnyamwezi nakula hewa tu nzuri tu. Yes sir.
Shukrani.
Pamoja sana kwao. Na wewe pia nakupa ujumbe. Ukuta siku nyingine Harmonize kama vile ameenda kufanya usafi na nini na nini, hii mic isikae nyuma. Hii mic inatakiwa Konde mwambie Niva amesema hii mic inatakiwa ikae mbele. Sawa? Hii sio mic ya kuweka karibu na kina Haji Manara. Hii iweke karibu na Konde. Tumeelewana? Nimekeleka sana. Bwana, ilikuwa ni umeme sija nikakabwa huko. Afu njia naweza nikasahau. Nitaona kweli? Anyway. Thank you.